Mimi sasa hapa kitoka hapa sasa ndo anaweza ka.
Lakini sasa huyu anaweza kuimba zaidi ya hivi. Sio kuongeza confidence hata ya kuimba yeye mwenyewe. Anaweza hii verse akarudia kaimba hivyo lakini vizuri zaidi. Mimi ninavyohisi ana hofu fulani.
Sasa basi mizali hichi kipo na kukubaliana tu wenyewe, baada hapo unajua mtu ile mtu ataikimbilia au vipi?
Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu Baba utatoka wapi?
Unajua kia lazima tumalize hii leo, asubuhi lazima itoke. Anajua kama ulivyosema kwa hiyo kumbe hicho wengi na kuna kama pepe, unajua hivyo.
Msaada wangu katika Bwana mbingu na nchi zake.
Lakini unajua utafika hata mmoja mmoja kila atachukua njia yake. Hapo utarekodi vizuri. Sawa sawa. Unaonaje?
Okay, no problem.
Asiuache mguu wako usogezwe, hatasinzia atalala, yeye mlinzi wangu, atanilinda mabaya yote na nafsi yangu. Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu Baba utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana mbingu na nchi zake. Asiuache mguu wako usogezwe, hatasinzia atalala, yeye mlinzi wangu, atanilinda mabaya yote na nafsi yangu. Maisha haya nayakabidhi kwako Mola wangu we. Maisha yangu duniani yatawale wewe peke yako, usinitupe. Sifa na utukufu we yatawale wewe peke yako, e Baba. Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu Baba.
Au zilikukuta wapi?
Niko nyumbani, nilikuwa natazama TV. Zuchu akanipigia simu, akaniambia nani, Rais Magufuli amefariki. Nikamwambia amefariki? Sema angalia kwenye TV, watu wameshaanza kurusha kwenye simu. Basi tukafungua TBC, kuna Mama Samia anatoa taarifa.
Ni mmoja wa watu ambao umefanya kazi kwenye chama, umefanya kazi na mzee kwenye kampeni, unaweza ukamwelezeaje?
Haki hata maneno ya kuelezea sina, yameniishia kwa sababu hakuna asiyomjua Magufuli. Utendaji wake wa kazi, wanyonge naona tulikuwa tunapata haki zetu, watu wanachapa kazi. Ukienda maofisini siku hizi huwezi kuwekwa kama vile zamani, unaweza kufuatilia jambo mwaka mzima, lakini sasa hivi inakuwa kidogo rahisi, kila jambo limekuwa jepesi. Nafikiri tunaishi kwa raha, tunaishi kwa salama, tunajiona tuko vizuri, nchi yetu tunaona inavyoendelea. Tunachapa kazi, watu tumechangamka, akili pia zinafanya kazi, zimechangamka. Ni rais jasiri sana, ni rais anayejiamini. Ona kama hivi tunavyokwenda kwenye janga la corona, wenzetu wako wamefungiwa ndani, lakini sisi tupo tunachapa kazi. Sisi hatusemi kama hatuumwi, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anayejua, sababu maradhi yote tunayo, tunakwenda nayo, sio corona, si nini, yote ni maradhi ya kawaida. Kwa hiyo tunafanya kazi kama kawaida, tunahangaika kama kawaida, tunapata riziki zetu. Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu, tunamshukuru rais wetu kwa utendaji wake na ujasiri wake na kujiamini kwake. Kusema kweli nimepata baridi kuanzia miguuni mpaka kichwani. Mpaka sasa hivi unahisi kitu kimekaa kwenye moyo.
Pole. Na utakalomkumbuka nalo kubwa.
Mengi, maana hata siwezi.